Wote wananchi wa mji wa Kasulu, napenda kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, kutuunga mkono kila tunapowaomba kuja kutusikiliza, mnafika kutusikiliza licha ya changamoto za mvua na shughuli zenu za kikazi za kutafuta riziki. Tunafarijika sana. Sisi ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuwa kipaza cha sauti chenu, kuendelea kuwasemea masuala yenu yanayowahusu nyinyi watu wa Kasulu, yanayowahusu watu wa Kigoma, yanayowahusu Watanzania kwa ujumla. Na mimi naamini kwamba tukiendelea na juhudi hizi za kujiimarisha sisi kama chama na mara kwa mara kuja kwenu kuzungumza nanyi, ninaamini kabisa kwamba uchaguzi wa mwaka 2024 mtatupa serikali za mitaa nyingi zaidi. 2025 mtatupa madiwani tuongoze halmashauri, na mtupe mbunge aende bungeni kutuwakilisha, na mtatupa kura nyingi zaidi za urais, na sisi tutaendelea kuwa nanyi muda wote. Mara ya mwisho tulipokuja hapa mwezi wa tatu, tuliwapa taarifa ya maendeleo ya siasa katika nchi. Wakati ule ndio taarifa ya ile kikosi kazi ilikuwa imetoka na mapendekezo mbalimbali ambayo yalikuwa yamependekezwa ili kuboresha chaguzi zetu na ili kuboresha mazingira ya kufanya siasa. Sasa hivi kama mnavyoona, tunafanya mikutano, hakuna shida. Tumetoka kwenye mkutano wa ndani, hakuna shida. Tumetembea baadhi yetu mpaka hapa, hakuna shida. Ni hatua ambayo inatokana na juhudi tulizofanya mara kwa mara kuzungumza na watawala, kuwaambia vyama vya siasa vimeundwa kikatiba, kisheria, vina haki ya kufanya shughuli zao. Sasa hivi mmesikia kuna miswada ya sheria ambayo imepelekwa bungeni kwa ajili ya kuchochea mageuzi ya baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukiyapigia kelele muda mrefu. Baadhi ya mambo bado hayajafanyiwa kazi, na ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuendelea kuyasukuma yaweze kufanyiwa kazi. Uchaguzi wa mwaka 2019 na mlielezwa hapa wa serikali za mitaa, wagombea wa upinzani nchi nzima wa vyama vyote walienguliwa, wengine wakiambiwa hawajui kusoma na kuandika, wengine wakiambiwa vyama havina usajili. Ilikuwa ni hila mbali mbali. Wenyeviti wa mitaa hapa Kasulu katika mitaa 108 zaidi ya 90% walipita bila kupingwa, hawakuchaguliwa na wananchi, kwa mizengwe ya kuwaondoa wagombea wa upinzani. Sasa hivi mji wenu halmashauri imejaa madiwani wa chama kimoja, kwa sababu madiwani wa vyama vingine vya upinzani baadhi walienguliwa wakapita bila kupingwa madiwani wa CCM. Nchi nzima katika Katika viti vya ubunge 264 Tanzania nzima, wabunge 28 wamo ndani ya bunge leo, sio kwa kuchaguliwa na wananchi, bali kwa hila na kupita bila kupingwa. Baada ya yale kutokea, chama chetu sio chama cha kulialia tu, kupiga kelele tu bila kuchukua hatua, kwa sababu kazi ya uongozi ni kuonyesha changamoto na kuchukua hatua. Nyinyi wananchi mnaweza kuwa mnapiga kelele tu, lakini viongozi ni lazima wachukue hatua. Tulimwagiza naibu katibu mkuu wa chama chetu anaitwa Joran Ruhabura Bashange aende mahakamani, Mahakama Kuu ya Tanzania, kupinga vifungu vya sheria vinavyoruhusu tume ya uchaguzi kutangaza wagombea kupita bila kupingwa. Mahakama Kuu ya Tanzania ikatupa ushindi, ikatamka watu wanaopita bila kupingwa ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliyekwenda mahakamani ni naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Joran Bashange. Na serikali nayo baada ya kutafakari hukumu ile ya Mahakama Kuu ikasalimu amri katika mswada wa sheria ya uchaguzi, sheria mpya ya uchaguzi. Serikali imeheshimu amri ile ya mahakama, na mswada ule ukipita kuwa sheria hapata kuwa tena na mambo ya kupita bila kupingwa. Kama wewe ni mgombea ubunge, uko peke yako, hakuna wagombea wengine, mwananchi wataruhusiwa kupiga kura ya ndio na hapana. Kura za hapana zikiwa nyingi, haujachaguliwa, uchaguzi unarudiwa. Kura za ndio zikiwa nyingi, ndio unatangazwa kuwa mbunge au kuwa diwani au kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Ni kazi ambayo tuliifanya. Hatukuishia kulalamika tu, tulichukua hatua, na hatua ile imezaa matunda. Na mabadiliko ya sheria yanapendekezwa ndani ya bunge yamekubaliana na jambo hilo. Hiyo ni moja ya jambo ambalo tumefanikiwa, lakini bado kuna mambo inabidi tuendelee kupigania. Mfano, wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi ni jambo ambalo tunalipigania liondoke, kwa sababu wakurugenzi wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, hawawezi kutenda haki katika uchaguzi. Hili kwenda nalo kwenye kamati ya bunge, kwenye swala hii ambayo iko mbele ya bunge hivi sasa, na tayari chama chetu kimeunda jopo la wanasheria kwa ajili ya kutazama kila kifungu ili kwenda ndani ya bunge kuongea na wabunge, kuwashawishi tuweze kupata sheria nzuri ambayo ina tume huru ya uchaguzi. Makamishna wa tume ya uchaguzi wote wapatikane kwa kushindana, wasimamizi wa uchaguzi wasiwe wakurugenzi wa halmashauri, ili tuweze kupata chaguzi ambazo ni huru, haki na zinazoaminika. Chama chenu kinaendelea kupigania mambo haya, na nataka niwaambie watu wa Kasulu, sisi hata siku moja hatutasusa, tutaendelea kukabiliana na adui mpaka tupate chaguzi ambazo ni huru. Unayemchagua ndio atangazwe, awe mwenyekiti wako wa mtaa, mwenyekiti wako wa kijiji, diwani wako, mbunge wako au rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutaacha juhudi hizo ambazo tumekuwa tukizifanya. Mmeelezwa na Masabo hapa Kwamba juzi tulikuwa Kakonko. Kule Kakonko tukakutana na tukio baya sana la kijana mtu wa Kigoma kutokea Kakonko. Maafisa wa idara ya uhamiaji walimkamata wakisema si raia, yeye akawaambia ni raia. Wakampeleka kituo cha polisi kumuhifadhi. Kesho yake wakaenda kumchukua ili kuendelea naye, sababu uhamiaji haina mahabusu, mahabusu zipo polisi. Baada ya siku chache familia yake ikaambiwa iende porini, mwanao ameuawa, amezikwa porini, maiti ikafukuliwa, wakamtambua, wakamrudisha kijijini kumzika kwa lazima. Kosa lake ni moja tu, kutoka Kigoma. Mmasai hawezi kukutana na haya, ingawa ukimuona Mmasai wa Tanzania na Mmasai wa Kenya huwezi kuwatofautisha. Watu wa Mbeya hawakutani na haya, ingawa kule Tunduma mkoa wa Songwe, chifu wa kabila la watu wa Tunduma anaishi Zambia, lakini hata siku moja usikii watu wa Tunduma kule wanaambiwa wao ni wa Zambia. Tarime, watani zetu wa Kuria hamsikii wakiambiwa ni wa Kenya, ingawa kuna koo huku na huku. Lakini hapa Kigoma walithubutu hata kuhoji uraia wa mtu wao mwenyewe ambao wamemteua kuwa makamu wa rais, mpaka tulivyosimama na kuwaonya na kuwaambia acheni haya. Kijana yule akazikwa kwa nguvu. OCD akawa na ficha ficha, mkuu wa wilaya akawa na ficha ficha. Tumekwenda tumeiona familia tulivyokuwa Kakonko, tukataka maafisa wote wa uhamiaji wa pale Kakonko wakamatwe, wawekwe chini ya ulinzi, wahojiwe, uchunguzi ufanyike ili haki iweze kupatikana. Mmeambiwa na Masabo kwamba leo wote wamekamatwa. Ile tuliowaambia sisi hatupigi kelele tu, tunaibua masuala, tunayafuatilia na tunahakikisha yanatekelezwa. Lakini bado kuna mambo ambayo tunataka yafanyike, pamoja na uchunguzi ambao umethibitishwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma kuhusiana na maafisa wale wa uhamiaji. Tumeitaka serikali Kakonko kwamba mkuu wa wilaya ya Kakonko awajibishwe, aondoke Kakonko kwa sababu alikuwa anaficha ficha kifo cha ndugu yetu huyu. Siku moja zaidi ya mkuu wa wilaya Kakonko kukaa Kakonko ni chuki zaidi ya watu wa Kakonko na watu wa Kigoma, kwa sababu alikuwa anaficha ficha. Zama za watu wetu kuuawa kama mbuzi zimekwisha, hatutakubali. OCD wa Kakonko naye alikuwa anashirikiana kuficha ficha, anapaswa aondolewe Kakonko mara moja, ndio uchunguzi mwingine uendelee. Na familia ya kijana Enos lazima kwanza iombwe radhi licha ya hatua zinazochukuliwa, na pili walipwe fidia. Huwezi kurejesha uhai wa mwanadamu, lakini angalau serikali ionyeshe imekosea, iende kwenye ile familia. Kamishna jenerali wa uhamiaji aende Kakonko, aende kijijini, aonane na mama wa marehemu, amwombe radhi, walipe fidia ili mambo haya yasitokee tena ndani ya ardhi yetu.
Haya ni mambo ambayo tutaendelea kufuatilia.
Toa.
Katika madai yetu manne, mkuu wa wilaya kuondoka, OCD kuondoka, maafisa wa uhamiaji kukamatwa na kuchunguzwa, na kamishna jenerali wa uhamiaji kwenda Kakonko kuomba radhi kwa familia na kulipa fidia. Moja limetekelezwa, matatu bado tutaendelea kufuatilia mpaka yote yatekelezwe, na ndio kazi ambayo tunaifanya kwa ajili yenu watu wa Kigoma. Ndio maana tunawaomba muda wote muendelee kutuunga mkono. Hauwezi kusikia chama kingine chochote cha siasa kikiwa mstari wa mbele kutetea haki yenu ya uraia isipokuwa ACT Wazalendo. Na hatutetei kwa vyama, tunatetea yeyote. Ndio maana hata waliposema Mpango sio raia, ni sisi tuliotoka kumtetea, sio CCM, sio chama kingine chochote. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa chama kingine chochote. Jukwaa lako sahihi ni ACT Wazalendo. Naomba nyote mjiunge na ACT Wazalendo, tuendelee na kazi ambayo tumekuwa tukiifanya, tuendelee kutetea haki za uraia. Tunasema uraia wa wote, maslahi ya wote. Hatutaki uraia wa madaraja katika nchi yetu. Tumepewa taarifa, na hii ni taarifa ambayo ni kila siku nakutana nayo. Kuna malalamiko hapa ya masoko yenu, mgogoro kati ya halmashauri na wafanyabiashara kwenye soko la Kasulu. Lakini pia nimepata barua ya watu ambao wamepoteza fedha zao kwenye soko la Sofia, si Sofia linaitwa Sofia, Sofia, Sofia. Haya bwana, soko la Sofia. Nimepewa barua hapa, watu wanalalamika fedha zao zimeliwa, afisa biashara hafanyi kazi yake kwa mujibu wa sheria. Haya Masabo, hili ni swala la wizara yako ya viwanda na biashara. Mtafute waziri wako, mlishughulikie hili na mnipe maelezo, nije kuwapa watu wa Kasulu hatua gani ambazo zimechukuliwa, kwa sababu ni lazima tuendelee kuwasemea na kuwatetea. Hakuna mwingine ambaye anawasemea baada ya uchaguzi wa 2020 isipokuwa ni sisi, na tunawasemea tukiwa nje. Kwa hiyo na nyinyi mjipange 2024 na 2025 mtupeleke tukawasemee tukiwa ndani, au sio? Tutaenda hatuendi? Wangapi wanasema tutarudi bungeni tukaongeze sauti kule? Asanteni sana na washukuru sana. Na hiyo pia la mgogoro wa wafanyabiashara na halmashauri, tutahitaji taarifa za kutosha. Julius Sabo atafuatilia, atanipa taarifa na tutachukua hatua ambazo zinazostahiki. La mwisho ambalo napenda kulizungumza na nilizungumza nilivyokuja mwezi Machi, ni swala zima la mgogoro usiokwisha wa pori la Makere Kusini, Kagera Nkanda. Miaka na miaka, wakati nikiwa mbunge wa Kigoma mjini, nilikuja hapa nikiwa na Rais marehemu Magufuli, ukatoka uamuzi wa kukata sehemu ya ardhi kuwapatia wananchi walime. Ardhi ile ilivyokatwa, wakapewa watu wenye fedha, watu masikini wakageuzwa wakodishaji wa ardhi. Haikuwa amri ya rais ile. Tumekuwa tukilalamika mara kwa mara swala hili, na kesho nitakuwa Kagera Nkanda, nitaelezwa mengi zaidi ya kuhusu haya. Lakini watu wa Kasulu nataka niwaambie, changamoto ya hifadhi ama iwe hifadhi za taifa, yawe ni maeneo tengefu, yawe ni mapori ya akiba, nchi nzima wanalia. Watu wa Mbarali vijiji vyao vimefutwa, vimeingizwa hifadhini. Wewe hebu fikiria, uamke asubuhi ukute Kijiji kizima cha Kagera Nkanda kimegeuzwa kuwa hifadhi. Ndio watu wa Mbarali wanalokutana nalo hilo. Kule Arusha mmesikia malalamiko ya Ngorongoro. Kule kusini migogoro ya wakulima na wafugaji. Kule Tarime na Serengeti mipaka, migogoro ya mipaka kati ya hifadhi ya Serengeti na hifadhi na wananchi wa Tarime na Serengeti. Kwa swala hili la mipaka ya hifadhi au mapori ya akiba na wananchi, changamoto mnazozipata za kupigwa na askari wa wanyamapori, kudhulumiwa mali, mazao yenu kuchomwa, ni changamoto ambazo zinatokea nchi nzima hivi sasa. Serikali imekuwa inatuma mawaziri. Nakumbuka nikiwa mbunge, mawaziri watano walitumwa hapa Kasulu, wakakaa siku 5, lakini mpaka leo mgogoro haujakwisha. Mwezi Juni mwaka 2021 aliyekuwa waziri wa ardhi alitangaza kwamba serikali inaangalia, inafanya tathmini ya mipaka yote ya hifadhi na vijiji, mipaka yote ya mapori na vijiji. Mpaka leo hakuna taarifa ambayo tunayo. Mwaka huu mwezi Mei, Waziri Mkuu ndugu Majaliwa alitangaza ndani ya bunge ya kwamba serikali itatoa elimu, wananchi waelewe uhifadhi. Wananchi wanaelewa uhifadhi. Changamoto iliyopo ni kwamba wakati tunatengeneza hifadhi hizi na mapori haya, idadi ya watu ilikuwa ndogo sana. Watu wameongezeka, shughuli za kiuchumi zinaongezeka. Ni lazima ifanyike mapitio mapya ili kuweza kuwapa watu ardhi kubwa zaidi ya kuendesha shughuli zao. Hatuwezi kuwa taifa sisi kila sehemu kuna malalamiko na serikali haichukua hatua zozote za malalamiko. Serikali inasema tutatuma mawaziri, taarifa za mawaziri hazionekani. Juzi wakati tunapitisha mpango wa maendeleo ya taifa bungeni, wabunge wamesimama kulalamikia masuala haya ya mipaka ya hifadhi na wananchi, ya mapori ya akiba na wananchi, kama ilivyo tatizo la Kagera Nkanda. Lazima ufanyike uamuzi mkubwa ambao utaweza kufanya mapitio ya ujumla ya matumizi ya ardhi ya nchi nzima kati ya wakulima, wafugaji, uhifadhi, misitu na kadhalika. Na hapa inabidi tumkumbuke Mzee Ruksa. Mwaka 1991 aliunda tume ya Shivji, Profesa Shivji. Tume ya ardhi ilizunguka nchi nzima ikatoa taarifa, ndio tukapata sheria mpya ya ardhi ya mwaka 1999, sheria namba 4 na sheria namba 5. Serikali inapaswa kuunda chombo kama hicho. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aunde chombo kama tume ya Shivji, itazame, na hiyo ni tume ya kiraisi, Presidential Commission of Inquiry, itazame mipaka yote ikiwemo huwa hapa Kagera Nkanda, wachore upya mipaka ya hifadhi na mapori, watoe taarifa, itekelezwe, iundwe sheria mpya ya wanyamapori, iundwe sheria mpya ya misitu, tuboreshe sheria za ardhi, tuepushe migogoro kati ya wananchi na hifadhi, migogoro kati ya wananchi na wafugaji, migogoro miongoni mwa wananchi wenyewe. Ni lazima sasa swala hilo lichukuliwe uzito unaostahiki. ACT Wazalendo inaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iunde tume kama tume ya Shivji kuhusu masuala ya ardhi, kutazama migogoro kati ya hifadhi, tupate jawabu la Ngorongoro, tupate jawabu la Kagera Nkanda, tupate jawabu la Mbarali, tupate Tupate jawabu la migogoro kule Kilwa, Nachingwea, Ruangwa, Tunduru na kadhalika. Tupate jawabu la kudumu. Njia ya serikali ya muda wote kutatua jambo hili kwa kutumia nguvu, kwa kutumia vyombo vya dola au kwa kuwatuma mawaziri ambao ripoti zao hatuzioni, inachosha. Tuachane nayo. Commission of Inquiry kama tume ya Shivji iundwe, tupate jawabu la masuala haya ya hifadhi. Hatuwezi kuendelea watu wa Kasulu muda wote. Kagera Nkanda na pori la Makere Kusini ndio linalisha Kasulu, Kigoma na maeneo mengi ya Tanzania. Lazima tupate jawabu la kuwapa watu haki ya kutumia ardhi yao. Sisi ahadi yetu kwa umma ni taifa la wote, maslahi ya wote. Tunataka mali asili ya wote, maslahi ya wote. Tunataka ardhi ya wote, maslahi ya wote. Na hatuwezi kupata hayo bila kufanya uamuzi wa kisera wa kutambua, kuchambua, kupima upya maeneo yote ya nchi hii. Tuangalie na idadi ya watu, tuangalie matumizi yanayotakiwa, tuangalie mbele miaka 100 iliyopita tu ijayo, tutengeneze mpango mpya wa matumizi wa ardhi. Huu ndio wito wetu tunaotoa kutokea hapa Kasulu. Iundwe tume ya kupitia upya mipaka tuweze kupata jawabu la Kagera Nkanda na matatizo mengine yote ya ardhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema mali asili ya wote kwa maslahi ya wote. Kasulu safi. Tunakubaliana na hilo? Tunakubaliana na hilo? Baada ya maelezo hayo, wananchi wa Kasulu, mimi napenda kuwashukuru sana. Sisi tutaendelea kuwa wasemaji wenu, tutaendelea kujiimarisha sisi wenyewe pale ambapo tunapaswa kujikosoa na kuimarisha chama chetu tutafanya, lakini na nyinyi tunawaomba muendelee kutuunga mkono, muendelee kuhakikisha tunashika mamlaka kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye jimbo, Ikulu, ili tuweze kutengeneza taifa la wote kwa maslahi ya Watanzania wote, na sio taifa la watu wachache, taifa la matabaka, taifa la wenye nacho wanaofaidika zaidi, wanapata haki zaidi. Tengeneze taifa ambalo kila Mtanzania anajivunia kuwa Mtanzania na sio kuvumilia kuwa Mtanzania. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu, uzalendo wangu
Bila kupoteza muda, nimkaribishe mwenyekiti aje kufungia mkutano.
mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya
Wakati viongozi wanaendelea kusalimia, tunawashukuru sana wananchi wa Kasulu, tunashukuru sana, na sasa mkutano huu tumeufunga.
na mabadiliko ndo sasa
Asanteni sana.
tu, mabadiliko ndo sasa.